Basi tena nikatokaga hapo nikaenda kufanya kazi dewaka tena huko Manzese, nikanapiga piga dewaka. Ndio hivyo tena hamna. Kuna mchongo tena ukatokea, nikaenda Dodoma nikafanya fanya tena nikadhulumiwa hela tena nikarudi tena. Unaona, nikarudi tena hapa mjini. Tena nikarudi tena kwa sababu nimerudi tena kupambana na maisha.
Na kwa muda wote huo ulikuwa unakaa kule kule Goms kwa yule jamaa.
Nimerudi sasa, kuna mwanangu mmoja tena alikuwa anakaa, yeye anakaa Moshi Bar. Sasa nikahama kule kwa jamaa nikasogea kule Moshi Bar. Sasa baada ya kutoka Dodoma nikarudi pale kwa ule mshikaji. Na sasa sina kazi tena sasa. Kutafuta kazi fanya kazi. Mwana alikuwa anafanya kazi yeye ya kumenyamenya viazi vya chips, kukanga chips nini, kukatakata nyama. Basi tunaamka asubuhi pale tunaenda kuna nini? Na baba jamaa anambia bana njooni huko ofisini. Sasa unaamka una nauli sasa mzee wangu. Kwa hiyo bidi utembee kile kipande cha magereza kile kutoka Banana, kutoka nani kule Moshi Bar, Mombasa mpaka huku Java huku panaitwa, kuna baa inaitwa Java pale. Sasa mnakuja pale mnamsaidia jamaa kumenya viazi na nini. Yaani wewe mshahara wako kupata viazi ule ule. Ikifika usiku labda ndo analipia nauli, mpanda dala mrudi maskani.
Jamaa alikuwa anauza chips. Kwa hiyo nyinyi ndio wale wakataji viazi nini.
Jamaa alikuwa kama ndo chef pale jikoni pale kukata kata chips nini.
Ndio vijana.
Si ndo vijana yani. Kwa hiyo unamenya ndo atakupa viazi utakula basi. Ya maisha nimeishi kama zaidi ya almost kama miezi mitatu au minne. Sometimes ndo hivyo hamna, hakuna kitu. Mimi nisha kuitoa kazi siku moja nimeenda Kariakoo nadhani. Jamaa akanipigia simu, sina hata 100 hapo mzee wangu. Nika print tena kutoka Gomzi mpaka Kariakoo. Una troti unatembea pengine unakimbia unasema fanya mazoezi. Au mtu anakuambia bwana vipi? Dadala inakuja inapaki pembeni yako unaenda. Hapo kiangalia tena ndo elewi yani jua kali. Alafu jua sisi jua limepungua. Jua la dari ile la zamani ile. Jua kali afu nasikia kiu ile bala. Basi nikaenda pale. Ninapofika tu pale yule alikuwa anakupigia simu ameondoka sasa hivi. Unafikiria mzee umetembea kwa mguu. Nilikuwa nasikia kiu, so yani kiu kikali sana langu chooni, nikakinga maji kwenye bomba pale. Nikanywa. Nikataka kulia yani. Nikamwambia nisaidie hata 200 yani. Niongezee nauli hapa, nilikuwa na 100, nitumia kwa hata 300. Dada akanipa jelo. Basi nikapanda nikarudi tena. Nikarudi Gomzi. Sasa hizi energy na mandazi mzangu tushashindia sana sisi. Sometimes una buku, umepata buku labda kwa mtu au pia kazi hata buku. Sometimes kuna kibarua kimetokea ba cha saidia fundi. Umekula buku 4 au buku ngapi? Bwana kuna sehemu mtu anajenga akamchimbieni msingi pale na nachimba fresh unapewa hela. Maisha yani. Kwa mimi kwa namna kazi ambayo sijafanya kiweke. Sijui lakini kazi zingine zishapiga kazi zote. Unaona? Hadi kupika hizi kama nilivyosema tushakupika hadi ugali kwa wanafunzi kwenye mashule, mtu kapata mchongo tuendeni tukapikia wanafunzi, mnapika. Mjini hapa.
Shule gani?
Zipo shule mjini hapa. Huko. Huko.
Ushakuwa shefu.
Nimeshakwenda St. Matthew kule. Mwana anafanya kazi kule. Twende bwana tukapike. Napika na nakupa 8,000 na nini sometime ndio hivyo. Yaani ukiangalia yani unaambulia tu chakula sometime ndio chakula hakipatikani. Kwa hiyo ni bora usife njaa. Kwa hiyo ni maisha ambayo yani bwana ametufanya tumekuwa yani hakuna maisha marahisi brother kwenye maisha ukizingatia. Tuna ndugu wengine hapa mjini lakini ndio hivyo. Mimi nikwambia nilipofika hadi ndugu nimpigie kumpigia hadi shangazi yangu simu kamwambia mimi niko sehemu fulani hapa. Akasema mimi siko Dar. Niko mkoani. Nikampigia hadi mume wake, mama mimi niko Dar es Salaam hapa. Akati mume wake akasema yuko mkoani. Kwa maisha ambayo yani yamekuwa changamoto sana. Basi pambana pambana hivyo nilivyotoka kwa jamaa huyo wa chips, sasa nimetoka huko Dodoma. Fanya kazi hadi miezi mitatu. Kuna brother mmoja anaitwa Musa nadhani huko Kinyerezi. Akanani akaniambia bana kuna saloni imefunguliwa. Tukaenda kwa saloni ni asilimia. Kwa hiyo kinyoe 2000 upige asilimia 2000 ni shilingi ngapi?
Ni ofisi kubwa.
Ofisi tu ya kawaida. Kwa hiyo kinyoe 2000 upige asilimia 2000 ni shilingi ngapi? Chakula na huyu unajua mwenyewe. Unaondokaje? Basi Nikahama tena kule Gongo la Mboto, maana ofisi ilikuwa Kinyerezi. Kuna jamaa nilikuwa kwa rafiki yangu alikuwa anaishi Mwanza, kutana naye anakaa Tabata kwa Aroma pale. Basi kanikaribisha pale, nikawa nakaa pale kwake, ndio hivyo. Sema ndio hivyo. Sasa kazi zetu tunarudi mnarudi usiku. Nyumba za Kiswahili sometimes ukirudi usiku mtu kufungulia mlango yenye nyumba nao anagonga, yani basi fanya kazi pale. Nakumbuka ofisi ilikuwa ni mpya, yani kuna mtu unafunga geti unafungua, unafunga geti unafungua. Basi ikatokea tena changamoto, kaa nimeondoka tena kwa sehemu nyingine maeneo yale pale pale. Nimefanya fanya tena kazi pale. Ule bosi akatuambia bana, nakumbuka siku akaniambia bana, mambo kwa na baa. Yani pale utakuwa wewe umeenda kazi ya kunyoa kitu kinapanda kufanya kazi zote. Kuna uza kitimoto pale, kuna uza sijui nini. Yani hata kama ni Muislamu, sio Muislamu, unataka mhudumie mteja yani. Akati kazi ambayo husiana na nini na kazi ile kupeleka. Kwa hiyo unafanya tu kazi. Siku moja bosi kaja kapagawa tena nini na nini. Hatujafanya usafi tukafukuzwa. Basi kaondoka tena. Kaondoka kwenye maisha. Kena sehemu ile kwa kutafuta maisha. Kwa hiyo kwa nifanya ni kupambana na kutokata tamaa kutafuta riziki. Kwa bwana basi nikapata tena sehemu nyingine.
Ya kunyoa.
Shazunguka sana huko Masinza kutafuta kazi, ndio hivyo. Naambulia tu bana. Nitakucheki, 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 nitakucheki. Shenda gadi saloni moja inaitwa Nevada, ilikuwa pale Sinza. Omba kazi pale. Ndio hivyo. Ndio kipindi hicho saloni mimi nanyoa mastaa pale, namkuta Jux ananyolewa pale. Ndio hivyo, kinaomba kazi pale. Ndio bana nitakucheki. Basi fresh hata simu. Acha namba yako kwa simu hapa. Haupigiwi simu. Yaani utapigiwi simu. Na wale kazi wana tabia za kupeana kazi kwa kujuana. Nikaenda hadi Kinondoni tena. Kule unaambiwa yani ukinyoa mteja. Acha bwana. Kwa hiyo hasa ni kubwa sana brother. Yaani nikizungumza hapa yako mengi sana ambayo nimepitia mimi, siwezi kumaliza yote. Of course kwa basi ndio nikapata sehemu nyingine nikaa nimefanya fanya kazi tena pale
Maeneo gani?
Kinyerezi, kwa tena kule Kinyerezi tena nikafanya fanya tena kazi. Nikamwajiri msichana mmoja bana nimfundishe kazi, nikamfundisha kazi. Tena tumeenda ilibidi tena kunisnitch kwa bosi. Kama bosi mbona tunafanya kazi, fanya kupi hela. Basi mimi nikaamua tena, bosi akasema bana huyu msichana ndo kwa kila kitu hapo. Wakati mimi nimeanzisha mwenyewe ofisi mpya, nimehangaika kila kitu. Nikasononeka sana, nikasema kama ni haki yangu Mungu atanipa. Basi nikaa nafanya fanya kazi pale, nikaondoka pale. Umeona bwana. Nikaondoka, kulikuwa na nipo Kimara kule. Ilikuwa ni cutting master nadhani ya Kimara, sasa tulikuwa kule. Tukaanza kufanya kazi pale kwa hiyo mwaka 2018 nakumbuka sasa. Tumefanya kazi pale. Tumepambana kama vijana tukapambana. Basi Mungu anasaidia riziki tukawa tunapata. Haya, ikatokea kama separation fulani hivi kwa sababu bosi akamwambia bana tengeneza ofisi, tengeneza ofisi. Kama jamaa anafanyaje? Akawa kama na nani? Yaani kwa sababu sio nishona kupata zile hela haona kawaida. Basi mshikaji aliyekuwa pale kama kiongozi wetu yeye akaamua kufanyaje? Akaamua kumove. Akasogea zake mlimani. Sasa mimi nikaa nafanya kazi, nikabaki pale nafanya kazi, nafanya kazi. Akatokea ndugu yangu, bwana vipi? Naona basi je tufungue ofisi. Basi tukafanya, tukanunua vifaa na nini, tukafungua ofisi, kutoka frame tukafungua ofisi. Tumefungua tu ofisi kaingia corona 2020.
Fungulia ofisi wapi?
Hapo mpakani, amni hapo Rufungira pale. Ikaingia corona. So unajua mtu ambaye hajawahi kufanya biashara, hajui changamoto zake, ni watu kawaida, ba mnapata hela, mnafanyaje, hajui mmefanyaje, mmefika mpaka wapi.
Brother, tumefungua ofisi tu. Kuna kijana nikamwambia tena pale, akaenda kumwambia bosi tunafanya kazi. So unajua kuna wale watu labda wanaokusupport. Mimi nishanywa sana bure, ujue mzee wangu watu nishanywa sana bure yani. Mimi pale WASAFI nishanywaga watu wengi sana bure tu kibao.
Yaani watu maarufu anamaanisha.
Yani wengine wakusupport tu. Unaona? Kwa hiyo tumefungua ofisi pale, tumeenda, tumewala hawaelewi cha corona wala nini, wanataka hela tu kila siku. Tunataka hela zetu, tunataka hela zetu.
Ina maana ilikuwa ni ofisi ya mtu amewekeza, alafu nyinyi mnafanya kazi, si ndio?
Yaani kama ndugu yangu si nini, ni ndugu yangu tu alielekeza naye. Kwa yani haelewi kabisa. Basi nakumbuka siku hiyo nikanipigia tu simu bana. Kulikuwa na vijana baki pale ofisini, kwa sababu sometimes kwa tunakosa hadi nauli sasa kwenda nyumbani. Unaweka umeme 5,000 unakaa siku 5 au siku 3. Umeme 5,000 na taa unawasha. Hakuna mteja. Unaona bwana. Basi tumeenda. Basi baada ya kuachana na wale, waje kuna akaunti yangu wakawa wamehaki. Yaani nika mix kuchanganyikiwa tu, vitu kama vingi. Nadhani zikawa sasa vita vya kibiashara yani. Basi nikapambana tena kaanza upya. Wale ndugu zangu nipiga simu bana, kuna mtu atakuja hapo ofisi atafunga ofisi. Yule mtu kapigwa simu pale akafunga ofisi. Wale walinzi wa pale kwenye zile frame. Tumeambiwa sisi nani tufunge ofisi. Basi mimi nikafungia vitu vyangu vingine mle ndani. Nilikuwa na simu yangu moja ya Samsung S10 nakumbuka. Nikaweka bondi, yani mimi tukanunua vitu vya saloni vingine pale. Basi ikawa imepotea kule kwa walishindwa kulipa wao hela. Unaona? Basi wakanifungia saluni pale mzee. Sasa sijui naelekea wapi sasa hapo. Nikapambana, nikatafuta sehemu kakodisha tena saluni. Kukodisha tulikubaliana nitamlipa 200,000 kwa mwezi. Basi ilikuwa ni Sinza pale nafika sana.
Kulikuwa na vifaa fresh.
Yaani saluni na mimi basi tu nilichombulia pale nikaomba nifungue nichukue mashine yangu, maana ilikuwa ni mashine ilikuwa ni ya kwangu. Mashine zao nikawaachia. So far nikaenda kwenye ile saluni, kilikuwa na nini? Ilikuwa na viti, vitu vingine vingine kibao. Basi nikaanza kufanya kazi pale, kupambana hivyo. Ofisi basi corona ikaenda inaisha, wateja wanaanza kuja. Yule tena akaingia tamaa. Akaniambia bwana, mimi hapa hii ofisi kufungua kwa sababu ya kukodisha mtu, nilifungua kwa sababu niingize hela mwenyewe. Basi nikawa nimepambana hapo tena nitafanyaje? Kwa hiyo nilichoamua kufanya nikatafuta sehemu moja hivi, nadhani ni hapo tu nyuma mpakani. Nikapata sehemu, sasa vitu sina. Nilikuwa naongea na brother mmoja, nadhani alifunga saluni yake inaitwa kwa walifungaga saluni yao. Basi mimi nikaongea nao tukakubaliana contract, bana, nakupa vifaa utalipa ndani ya miaka miwili, vifaa vyenye thamani ya milioni 10. Sasa mimi nilikuwa sina kila kitu, lakini ukipiga hesabu vifaa vifike thamani ya milioni 10. Sasa utafanyaje sasa? Basi mzee wangu nikapambana hivyo vitu, nikaanza kulipa, nimelipa mpaka vile vitu vimefika zaidi ya milioni 8. Kumbuka ilikuwa mwaka jana mwezi wa nimepata sehemu kifremu hapo, nikaweka tu vioo vyangu vimepasuka pasuka hivyo walivyonipa.
Hapo ushafungua ofisi tayari.
Nimepambana, maana hata hela ya kodi nisaidiwa na mtu mmoja akanisaidia. Nishakusanya hela nyingine nikacheza mchezo kunipokuwa kule Sinza. Kwa hiyo yule mtu vile vitu akanipa. Sasa tukawa tulipa taratibu mpaka ifika mwezi wa 9 mwaka jana sasa. Umeona? Basi kumnani nadhani kuna mwezi kama yani kama wiki 3 nilikwama. Sio biashara zina change tena, time upepo unageuka. Mambo yakawa mengi, nitakuwa nilipe kodi, natakiwa pia nilipe hela yake ya kila wiki. Sababu yeye anajua tu nitakuwa nipate hela yake. Vitu vingine havijui, nikamwambia nichukue vitu vyake. Sijampa hela. Imekaa siku moja tu nasikia akaja hapa na watu wake.
Kaja na mume wake akuja hadi na mabouncer. Basi nataka vitu vyangu. Basi mimi sikuwa tu sikutaka maneno mengi. So mimi naamini kama Mungu nitapambana nitapata vya kwangu na mimi. Lakini pia nishatoa zaidi ya milioni 8 kulingana watu ambao sio kwa kiukweli ule iliniuma sana sababu nishateseka sana kukusanya hela na kuwapa hela. Ilikuwa sio ungwana. Lakini wakaja akachukua vitu vyote. Ofisi kabaki nyeupe. Mungu saidia tu, kuna vitu nilikuwa navyo, kuna jamaa yangu aliviachaga kama kumtunzia. Basi nikabidi nivinunue vile nikampa hela. Basi ndo nilipoanzia hapo mpaka unavyoniona sasa hizi napambana. Kwa baada ya kutoka pale nilikuja hapa, kuna mshikaji nilikuwa naye nikamwambia bwana tuchange change tufungue ofisi pale, akafanyaga last style. Fika mwisho wa kodi akanikimbia tena. Kwa hiyo nipambane mwenyewe. Kwa hiyo nimepambana kama unavyoniona mzee wangu. Hizo ndio zingine haso ni nyingi sana, kwa hiyo kuelezea zote. Nadhani kifupi tu hizo ni vitu ambavyo ni maisha ambayo nimeyapitia mpaka nimefika hapa.
So kwa sasa tuko na ofisi hii. Kwa hiyo tuko fresh, hakuna madeni, hakuna nini, ushaclear kila kitu, mambo yanaenda, au bado kuna changamoto za hapa na pale?
Kwa sasa kiukweli hakuna, sina madeni, hakuna mtu anayenidai kwamba ananidai hela, hapana. Sasa hivi namshukuru Mungu, Mungu anajalia tupata riziki ndogo ndogo na ofisi nyingine natengeneza hapo. Kwa soon ofisi yangu pia nitahamishia hapo barabarani, sehemu itakuwa sehemu nzuri zaidi. Yeah.
Tunahama hapa
Kama sababu pia watu wanalalamika about maelekezo mengi sana, lakini kwa sababu pia ni sababu ya uchumi tulivyoanza, lazima uweze kukaa sehemu ambayo unaweza kufiti kodi. Unaona?
So ukitembelea mtandaoni kupitia Instagram Msukuma Cutting, utaona kazi zake. Anafanya kazi na watu wengi sana, wasanii, lakini pia na watu ambao sio wasanii. Kumbe nyuma yake kuna mengi ameyapitia mpaka hapa alipofika. Ameelezea kiufupi safari yake ya kutafuta maisha, na mpaka leo naona yuko na ofisi yake mwenyewe, yuko na vijana wenzake anafanya nao kazi, umewaajiri bila wasi.
Vijana wenzangu, mimi nasemaga sio kwamba sijawaajiri, yaani ni mwajiri. Mimi tumetengeneza hizi riziki ndogo ndogo tunazogawana na vijana, sababu tuko vijana zaidi ya 10 ambao tunapata riziki pengine kupitia mimi, labda Baba Mungu kanipa mimi na mimi tugawane kupitia mimi. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo litatusaidia sisi vijana, kwa sababu ukiangalia sasa hamna kazi, hamna kazi za kutegemea serikali. Kwa hiyo tumetumia kutumia talenti zetu sisi kupata riziki ndogo ndogo, tugawane maisha yetu, tuweze kusongeza maisha yetu sisi watoto wa kimaskini.
So utaona ametoa nafasi kwa vijana wengine, na kiukweli ukiangalia safari yake kuna kitu unajifunza hapa. Sasa nataka nijue kitu kimoja, kwa sababu nikipitia kwenye peji yako naona kuna baadhi ya mastaa unafanya nao kazi. Harmonize upo naye sana. Tukiacha Harmonize kwanza, kuna kina Mario na nani. Nataka nielewe connection na watu hawa so far ilianzaje? Nafahamu kuna sehemu nyingi za kutengeneza nywele, lakini kwa nini pengine wanakuja hapa kwako na ulipataje hii nafasi?
Mimi naamini kwanza kwenye maisha, kabla hujapata unachokitaka lazima ujitoe kwanza, mtu ataona mchango wako. Mimi nimefanya kazi na WASAFI, nakumbuka shaenda hadi kwenye tour yao Kahama huko. Nilikuwa mtu wa kujitoa sana, fanya kazi na kina Rayvanny, kina Mbosso wote mpaka Diamond.
Ushanywa wote hapa.
Unaona? Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye najitolea sana kufanya kazi kwa sababu kazi yangu ninaipenda na napenda ifike mbali, napenda kutengeneza kitu, kutengeneza hii, yani hii tasnia iwe kubwa zaidi, kwamba ipo siku na sisi tu, kama unavyosikia leo kwamba kuna nini, kuna Miss Tanzania sijui si kuna nini awards, yani kuna hii taasisi ni kubwa sana, nasema watu wanaichukulia poa kwa sababu hakuna asiyenyoa, mbunge ananyoa, rais ananyoa, au anasuka, anafanyaje, vitu vyote lazima watu wapite kwetu. Kwa hiyo ni sehemu ambayo watu wanaichukulia kawaida, lakini mimi natamani siku moja sisi na sisi, hakuna ukizungumzia Tanzania leo hakuna hata mtu aliye akasimama akapewa kwamba akapewa labda tuzo Tanzania One labda kwenye kunyoa, Tanzania labda makeup artist, Tanzania One au nini, au kwenye kusuka fashion. Lakini naona wenzetu Kenya wanafanya, South Africa, Mimi mwenyewe kuna shindano limeandikwa ni Mashujaa Awards. Mungu akisaidia nipo kwenye nominated ya tuzo za mwezi wa 10 naweza nikaenda kushiriki Kenya. Kwa kitu ambacho ni watu wenzetu wanajua kurespect sana hivi vitu. Kwa ni sehemu moja kubwa sana ambayo tutakuwa tuipe nafasi sana na tutengeneze. Huku kuna ajira nyingi sana ambayo tukatengeneza. Kuna vijana wanatengeneza kucha. Kwa kuna nafasi nyingi sana tukatengeneza vijana wengi ambao wakawa leo ni watu ambao wakaenda hata nje wakatumia fani zao kutengeneza nini? Kutengeneza maisha yao na wakajikimu pasipo kutegemea kazi za serikali au kazi za kusomea.
Sawa, kwa hiyo hiyo ilikuwa ni rahisi pengine kuwapata wasanii na kufanya nao kazi, si ndio maana yake?
Yeah, of course mimi nadhani kwamba nitoa mfano kujituma na kujitolea, hicho ndio kitu kinakuwa ni rahisi. So mimi nilikuwa najitoa nafanya kazi. Kumbe mtu kufanya kazi na hiyo inampelekea mtu anakuwa anakuona, anaamini unachokifanya. Ni kama leo umetoka kwa kuambia wizara fulani njoo jitolee ufanye kazi hapa. Na mwingine akasema mimi nasubiri mshahara. Sasa lazima tukupe priority uliyojitolea, kwamba kumbe jamaa anafanya vizuri. Kama leo nimemnyoa Mario, mtu ataona mtu fulani tena ataona basi hivyo. Nadhani hicho pia kimeinspire watu.
Sawa. Ukimwona Harmonize amependeza, minyoo ile, umeona right now pia Kajala ukimwona amependeza, ndugu yangu hapa anahusika. Sasa nataka nijue kitu kimoja. Ukiacha tu kunyoa, kwanza connection yako na Harmonize ilikujaje? Nataka nianzie hapo before sijaendelea.
Harmonize mimi amewahi kunitafuta. Ni mtu alikuja kama mtu wa kawaida tu kwenye DM yangu. Akani DM, bana wewe inakuaje, njoo sehemu fulani, nikaenda. Njoo na hiki na hiki, nataka kufanya hiki na hiki. Basi nikaenda kafanya, akanilipa. Pale ndo kazi yangu ilipoanzia. Nadhani ilikuwa mwaka jana mwezi wa 6. Toka hapo nadhani tukaa kule kufanya kazi mpaka tumekuwa family friend, yani hivyo yani.
So kutokea hapo mpaka leo wewe ndio official kinyozi wa Bwana Konde.
Yeah, of course mimi nafanya naye kazi, lakini pia haimaanishi kwamba mimi kufanya kazi na Harmonize sifanye kazi na watu wengine. Naona kwa sababu mimi nafanya biashara pia na natoa huduma kwa kila mtu.
Sawa. Nataka sasa nifahamu kitu kimoja kwa sababu tukiacha kunyoa, nikiangalia hata kwenye page yako umekuwa ukiacha, yani ni kama familia, yani mmekuwa karibu sana, yani watu kama familia fulani. Hii imewezaje kuijenga? Kwa sababu wengine unakuta tu wanafanya kazi, unamnyoa unaondoka basi, lakini kwako wewe na Harmonize imekuwa karibu sana, ni unamnyoa lakini kuna bondi fulani hivi naiona. Imejengwaje hii?
Of course mimi ni mtu ambaye ni yani Harmonize ni mtu ambaye anapenda pia kusupport vijana wenzake. Kwa nimekuwa naye muda mwingi, vitu vyake vingi ambavyo anavifanya na kuwa naye sometime, kwa sababu ni mtu ambaye akikuamini pia hakuna, unajua ni kweli, unajua sio kila mtu ambaye akakaa na msanii mkafanya mpige mastori mkafanyaje. Pia mimi nadhani ufanyaji wangu wa kazi, tabia yangu na kumheshimu pia kama bosi wangu. Kwa nadhani cha msingi ni hekima, busara, hivyo vitu ni vya muhimu sana. Na nasemaga moja, hatua moja anzisha hatua nyingine. Kwa mimi nifanya kazi yani nifanya kazi kama tufanye kazi kama sifanyi kazi kama hivyo, lakini tufanye kazi kama familia kama unavyoona hivyo. Kwa sababu bana msukumo kwa Tanzania tu mfano tuna mimi naenda of course, na mimi ni mshikaji ananisupport, kwa hiyo kitu ambacho najivunia kitu kikubwa. Kwa hiyo ni kijana ambaye anapenda naye kusupport vijana wenzake sana. Kwa hiyo ni mtu ambaye kila siku ananiambiaga bana Msukuma, si wote vijana bana tusapotiana, hizi riziki zenyewe ndogo ndogo tungo tusapotiane, maisha yaende. Kiukweli ni mtu ambaye mimi ninamshukuru sana sana tu. Of course kiukweli mtu ambaye ananisupport, na mtu anaye kusupport na kulipa sio kitu kidogo mzee wangu.
Naona kwenye mayachi ukiwa mnaenjoy, lakini pia wakati anavalisha Kajala pete nilikuona pia alikualika. Kwa hiyo amekuweka kwenye nafasi fulani hivi yani.
Yeah, of course, yeah. Kwa kiukweli mimi namshukuru sana Harmonize kiukweli.
Pale Konde Gang, ukiacha kumnyoa yeye, vijana wake wale kina Ibra nani pia unagusa au bosi peke yake tu ndo anapata huduma yako?
Nanywaga tu karibia vijana karibia wote pale, mimi nanywaga wote tu. Kendaga pale mtu anataka kunywa mimi nanywa, sina shida sababu
Okay, umeanza kumnyoa baada ya karibuni karibuni hapa kuwa hivi karibu au tangu zamani? Namaanisha Kajala.
karibuni karibuni tu hivi sasa. Yeah.
Na jamaa alivyokuwa na wivu ule, pengine ulikuwa unanyoa yuko pembeni anasimamia.
Lazima na hivyo kwa sababu si mwanamke wake, ni mtu ambaye kikweli anampenda, wanapendana. Hata ungekuwa ni yeye mwanamke wako lazima uwe na wivu naye. Ila ni mshikaji ambaye yuko mimi sana nielewa before kwamba huyu mtu aina gani, kwa hata kama nikwambia mhudumie mke wangu yuko hivi yuko hivi. So hivyo.
Sawa. Kuna mwingine ambaye pengine anatazama sasa hivi interview na umesema before ushafanya kazi na WASAFI, ushanyoa wote pale, ushamnyoa pia Diamond, lakini sasa hivi tunaona upo na Harmonize. Sasa unajua kuna hata kwenye mziki ukionekana uko na Harmonize basi upande wa WCB itakuwa ni moto kwako, huwezi kwenda. Ukiwa WCB basi upande wa Harmonize huwezi kwenda. Huyu ambaye pengine anatamani kujua hili swala, huyu Msukuma sasa hivi yuko na Harmonize, upande ule wa pili itakuwaje? Haogopi kibiashara, atakosa wateja wa WASAFI au vipi? Hii kwako imekaje?
Mimi mzee nafanya kazi na kila mtu kwa sababu pia mimi pia afu naamini katika support. Kijana mwenzangu anayeamua kunisupport mimi hata ingawa yani kusema kwamba unajua kuna mtu unakuwa unafanya naye kazi na kuna mtu mmoja ukawa unafanya naye kazi mnapiga na story na mnabal naye. Mimi nafanya kazi nadhani kwa before hata kabla Harmonize hajaja kwangu. Kipindi kile mimi nafanya kazi na WASAFI. Kwa hiyo it is means kama angekuwa ni mtu ambaye anafuatilia page yangu anaona vitu vya WASAFI na vikosi, angekuwa ni mtu wa kukunja angesinge nitafuta hata mimi. Lakini ilikuwa tofauti tulivyofikiria. Umeelewa bana? Kwa hiyo mimi nina imani ni kufanya tu kazi nzuri, kila mtu akavutiwa na kazi yako. Kila mtu anakucheki. Yeah. Lakini sote wewe unaangalia support yako iko wapi. Kwa hiyo sio maana kama Diamond mtu ambaye yuko busy labda yuko wapi, yuko wapi, sasa huwezi kukutana naye mara kwa mara.
Hujawahi kupata comment za mashabiki mtandaoni baada ya kukuona upo karibu sana na Harmonize, bwana wewe hizo yani hazijakuja kuja hizo?
Zinakuja timu Konde Gang, mamia Konde Gang hivyo yani, hivyo vitu.
Watu wanakuchana pale.
Mimi nikasema mimi nafanya kazi na kila mtu of course, kwa kama mtu ananisupport mimi nisionyeshe kwamba mimi pia namsupport. Mimi mtu akinisupport mimi namsupport. Umeelewa?
Ushapoteza marafiki baada ya kuwa karibu na Harmonize?
Yeah, of course wapo. Wapo marafiki washapotea. Wapo.
Unaichukuaje hii teke yako baada ya kuona pengine unapoteza watu baada ya kuwa karibu na Konde?
Of course mimi ninachokiamini mzee wangu, mimi naangalia riski yangu iko wapi, madam sijamkosea mtu, madam huyo mtu hanilishi. Ninaangalia kinachonifaa mimi kwangu, namshukuru Mungu na naendelea maisha yangu.
Nafikiri mmeelewa. Hana timu, yani anafanya kazi na mtu yoyote. Hii ni biashara, ananyoa mtu yoyote. Kwa hiyo kama una mitazamo unaogopa pengine kuja kwa Msukuma hapa kunyoa bana yule timu Konde Gang, umeona hawezi ninyoa mimi wa WASAFI au wa nani. Amejibu vizuri kabisa hapa, wote ni wa kwake na anafanya biashara. So kwa Harmonize waga ananyoa mara ngapi kwa wiki au kwa mwezi?
Kwa wiki naweza kanyoa mara mbili au mara moja. Yeah, of course.
Na zile style za kunyoa waga anaamua yeye au basi tu unamwambia hebu tupige hivi leo?
Namwambia tupige hivi. Kwa mfano kama kipindi kile ile Tabata. Kwa tumpiga, nikamwambia mtupige black mzee wangu, tubadilishe mfumo na kwa na ilikuwa ilienda sana. Ilikuwa pia tofauti na ikawa trending moja kubwa. Na mimi imekuwaje, lakini muonekano ulimpendeza mpaka sasa hivi tunafanya hiyo style. Kwa tutaangalia na tutafanyaje. Huyo ni msanii atakuwa wa tofauti tofauti.
Kwenye way na tunapiga ile hivi ile, hatufikirii kubadilisha nyingine, labda tupige huku moja yani kubwa fulani.
Tutafikiria, tutakaa, tutaangalia wakati tutafika, kila kitu kina wakati wake, wakati wake ukiisha tutafanya kitu kingine kizuri zaidi.
Sawa. So ofisi nyingine tunafungua lini? Maana umesema hapo mpakani kuna chimbo jipya.
Ofisi mpya kabisa nafungua Mpakani Center hapo. Nadhani soon kati ya hii wiki kwenye tarehe nadhani Jumatatu nahisi tutazindua ofisi mpya pale tutapo. Yaani pale ukishuka sasa kuna maelekezo. Ukishuka tu unaingia saluni. Ukishuka Mpakani Center utaona bango pale Msukuma Cutting, unaingia saluni. Kwa karibuni sana, tutawaalika kwenye uzinduzi pia.
Tumeona kuna baadhi ya wasanii wakisafiri na maproducer wao, wengine watu ambao wanawavalisha vinyozi nini. Nafikiri pengine kwa mbeleni kama Harmonize akiwa na tour hata ya miezi miwili Marekani, hamja plani pengine kusafiri pamoja, kwa sababu naamini nywele zinaota ndani ya wiki tu.
Yeah, hiyo of course ashia kuniambia, na alivyoenda Marekani nadhani mwaka jana aliniambia, da mzee wangu, yani hapa nimekaa airport pale na kuwaza wewe tu nilivyorudi hapa.
Nikamwambia hamna shida, sema tufanye jambo ile. Akaniambia kwa ni kitu cha subira, lakini mikoani tunaendaga fresh tu. Ila kila kitu kinawezekana. Kama mtu anaweza kasafiri na DJ, kasafiri na DJ, mpiga picha na vitu vingine vidogo vidogo kwake, ashinde kuclear kulipa kila kitu, vitu vidogo vinawezekana. Kwa hiyo nadhani ni swala la muda tu, kwa kila kitu kinawezekana.
Kwa kukaa naye pengine kwa kipindi hichi, kufanya naye kazi, umegundua ni mtu wa aina gani? Kwa sababu naelewa mmeshakuwa washikaji sasa.
Harmonize bana, mimi nikitaka kumzungumzia kiukweli ni mshikaji ambaye kwanza ni mshikaji ambaye yani anapenda kusupport wenzake, yani anapenda yani yeye angaliwe ni nani, umefanya kitu kizuri, yeye hata kama akikiposti atakiposti, atafanyaje. Kama umefanya kitu, alimwambia hadi yule dogo nani yule alimba nyimbo moja imetende tende, sijamkumbuka, lakini nyimbo dogo umeua. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana appreciate kitu cha mwingine, umeona. Kwa hiyo ni mtu ambaye kiukweli anapenda sana vitu vyake viende kama anavyotaka. Umeona? Yeah. Kwa hiyo ni mshikaji ambaye ni kiukweli nobody's perfect kwenye dunia mwanangu. Hakuna mtu ambaye amekamilika. Kila mtu ana mapungufu yake, yule naye ana mapungufu yake ya kibinadamu yapo, lakini pia ni yani ana utu wake. Kwa hiyo ndio hayo tu mimi nadhani toka nimemuona mtu ambaye anapenda yani hivyo vitu kwamba anapenda kazi, kufanya kazi zake. Yeah.
Kufanya naye kazi kwenye ofisi yako, kuna kitu kimeongezeka? Naelewa yeye ni mkubwa kwako, umeona impact yote ya kuwa naye karibu kwenye kazi?
Yeah, of course ni kiukweli mimi namshukuru Mungu sana. Kuna kitu kimeongezeka pia, kuna watu pia ambao kwa wanifahamu mimi wamenifahamu zaidi. Yeah. Ni vitu ni imekuwa ni kubwa yani kwangu pia ni kubwa, sio ndogo.
Kuna mtu labda yuko Tanga, yuko Dodoma, yuko Mwanza, kapitia kwenye Instagram kaona Msukuma Cutting, anataka huduma yako kusafirisha wewe kwenda mkoani, hii ikoje?
Inawezekana, mimi inawezekana kabisa. Yani mimi bana, mimi nafanya biashara, ni biashara yangu mimi, nina package zangu, tukikubaliana package mimi nakuja tunafanya kazi kama tulikubaliana, basi tunamaliza mchezo kabisa fresh yani.
Nikipitia page yako naona umeposti warembo sana, yani imejaa wadada yani. Ina maana wewe wadada ndio wateja wako wakubwa kwa asilimia kubwa au ni make washikaji siwaoni sana?
Baadhi apende kupigwa picha ila wanakuja kunyoa. Sema wanawake ndio hivyo, wanawake wanapenda picha pia. So imekuwa wanawake wana tabia kuambizana, kanyoa sehemu fulani, mimi nanyoa sehemu fulani. Kwa hiyo ndio ukuta tu asilimia 90 tunanyoa wanawake wote. So wanawake nadhani wakawa juu sehemu ya kwenda kunyoa kupendeza zamani. Ndio maana walikuwa wananyoa wanafunga vilemba. Sasa wananyoa wanapendeza, wanaelekezana. Kwa hiyo imekuwa ndio hivyo sasa, tutakataa mama zetu wataka kupendeza, sasa tuwapendezeshe.
Wewe ni kinyozi, ni mtaalamu wa kutengeneza nywele. Kuna watu pengine wanachukua tofauti warembo ambao wanaweka rangi labda nyekundu, nyeupe. Una lipi la kuzungumza hasa kuambia jamii ambayo inachukulia tofauti mtu akipiga bleach na vitu kama hivyo?
Mimi nadhani watu watakuwa watambue kwamba dunia pia inaenda spidi na dunia iko mbali. Tuache kufikiria vitu vya kwamba mtu akiweka rangi anaonekana muuni. Physical appearance I show attitude ya mtu kujua kwamba huyo mtu yukoje. Lakini mimi mbona kuna watu ambao yani sisi yani labda tuseme kule umaskini ndio tunatufanya sisi tunaonekana ukaweka rangi anaonekana wahovyo. Tunamwona Jacqueline Mengi anawekaga rangi pale. Very smart anaonekana. Anaweka rangi hizo za rangi nyeupe. Lakini mbona hajawahi kumzungumzia wewe kwa sababu ana hela au kwa sababu anakaa kwenye gari? Hapana. Kwa hiyo watu waamini kwamba mtu akiweka ni tamaduni zetu ziondolewe huku. Sio kwamba ni uhuni. So inapofika mtu kitu kinaone akipaka rangi na akapendeza vizuri. Marekani wafanya vitu vingine mpaka yani ni vya ajabu huku, afu kule kwao ni kawaida. Lakini si wetu rangi tu mtu anataka shangaa, oh sio nini nini, inaonekana hapana. Kwa kupaka rangi haionekani haikufanyi wewe kuwa muhuni. Kama wewe ni muhuni ni muhuni tu. Na kuna wahuni wengine ambao yani wanavaa suti lakini wahuni yani. Unaona? Kwa hiyo yani kupaka rangi, kufanya vitu vingi ukiwa tu smart mwenyewe, kama umeziosha vizuri na hudumia vizuri. Kwa hiyo jamii wasichukulie kwamba ni uhuni, sio uhuni, ni sehemu ya urembo.
Nafikiri ujumbe umefika. So tupe location ya ofisi, siku za kazi, muda wa kufungua na kufunga, ili pengine kama kuna mtu hajawahi kuja hapa aelewe hiyo ratiba.
Location bana sasa hivi itakuwa pale Mwenge Mpakani, Stendi kabisa pale, ukishuka tu kuulizia kwa Msukuma ni wapi, ndio nakuonyesha ni pale, kuna bango utaliona pale. Kwa sasa hivi nadhani baada ya kama wiki moja tutakuwa hapa tushafika pale ofisini kwetu. Na siku sisi kazi tunafanya kila siku, hatunaga cha hofu yani. So ukija kuanzia saa 2 mpaka saa 4 napiga kazi mpaka Jumapili. Hatunaga switch ya kufunga saa ngapi, tunafanya kazi siku zote, hatuna hofu yani. Sisi tupo kwa ajili yako kukuhudumia. Yeah.
Instagram.
Instagram, ukiingia Instagram search Msukuma cutting underscore underscore cutting underscore TZ, utakutana na page pale, maelekezo yote yako pale, maelekezo unafuata tu maelekezo pale, kama utapiga simu, kama uta DM, utafanyaje, utajibiwa na utapewa huduma iliyotukuka na utaenjoy na kila kitu kitaenda sawa na siku yako itaenda vizuri.
Safi, kama unapenda kupendeza unaweza kufika Msukuma utokee vizuri. Na nimejifunza vitu vingi sana. Moja kati ya kitu ambacho nimejifunza ni kwamba unaweza ukamwona mtu mtandaoni amependeza na maisha mazuri, lakini kumbe hujui nyuma ya pazia ni yapi ameyapitia. Ndugu yangu hapa kapitia mengi sana, shaikuwa mlinzi huyu, kashika mtutu kulinda mgodi, ameshakaa jela miezi 4. Kwa hiyo utaona kabisa ni katika harakati za kutafuta, lakini right now tunaona alipo amepiga hatua, watu wanamwamini mastaa mbalimbali, lakini pia hata watu ambao sio mastaa wanapenda huduma yake na wanakuja hapa kunyoa, na anafungua ofisi nyingine mpakani hapo Mwenge. Kwa hiyo nafikiri kupitia story yake kuna mengi umejifunza, na pambania kile ambacho unakiamini, au sio bwana? Niite Esco na asante kwa kuwa na sisi.